Hizi hapa ni za ndani kabisa zilizotufikia kumuhusu binti Paula. Najaribu kuwaza hapa kimoyomoyo kama ni kweli hizi taarifa ni za kweli itakuwaje? Na atakayeanza ni nani sasa, ni mama ama mtoto? Na kama ndivyo, je, ni ya nani sasa? Ya yule wa kwanza ama wa pili? Kwa kweli ni jambo la aibu kweli kweli. Japokuwa kuna baraka ndani yake, kwa sababu Paula sasa hivi ni binti mkubwa wala sio mdogo, na tayari tumemwona ameshaanza kujitegemea mwenyewe kimaisha. Mama yake tayari ameshamtengenezea misingi hiyo tangu aweze kurudiana na Harmonize. Kwa Paula sasa hivi anakaa kivyake vyake, kwa hata kama likimkuta la kumkuta kubwa kiasi gani anaweza kulihendo, kwa sababu sio mtoto tena, miaka 20 na tayari una business zako, makampuni kila siku yanakupa mashavu, kwa wala sidhani kama ni kitu kibaya. Jamani, nakumbuka nilikuja hapa nikakusogezea story ya kuhusiana na Paula kuugua ama kuumwa, jambo ambalo lilisababisha mpaka mama yake akose raha na kumposti kwa masikitiko makubwa kupitia Insta story yake na kumtakia bana unafuu ama aweze kupona haraka katoto kake haka ka kwanza na kamwisho. So kamwisho jamani, maana tuna fununu huku kwamba Kajala ni mjamzito. Sasa ni issue ambayo wengi sana waliipokea kwa masikitiko, kwa sababu ni jambo ambalo hatujalizoea. Unajua kwa binti Paula, unajua kuna wale wengine ambao kila wiki wao ni wanauma. Mfano Wema Sepetu mara nyingi sana mpaka tuambie wewe naye unadeka. Juzi kati tu hapa alikuwa analia kuchoma sindano, alikuwa analia, na mara nyingi sana huwa anaugua ugua anaenda kutibiwa. Lakini Paula kwa kweli sikumbuki mara ya mwisho ni lini. Kwa hata juzi story yake ilivyokuwa ina trend kuhusiana na kuumwa kwake, wengi sana walijiuliza ni kitu gani, ama ni kwa kuwa amejioverdose, amefanya kazi makazi mengi, anakosa muda wa kupumzika, ama ni stress, hajazoea kuishi peke yake, kwa maisha ambayo anaishi sasa hivi peke yake anampatia bana kuumwa, kwa sababu kitu kishakizoea alafu ukaja kukutana na mazingira mengine, hakika unaweza kidogo yani hali ikabadilika, alafu baadaye unakuja kukaa sawa. Na tunafahamu kabisa sasa hivi Paula ni mtu ambaye anaishi peke yake, anajitegemea kwa kila kitu. Alikuwa anamdekea mama yake, lakini sasa hivi amemwacha kutokana na mazingira aliyokuwa nayo na kutokana na huyo boyfriend wake wa sasa. Unajua bora hata Paula, I mean Kajala angekuwa na mahusiano na mtu mwingine tofauti na Harmonize, bila shaka huyu Paula angeweza kwenda kukaa kule, lakini kutokana na ile story ya kwanza kabisa kumhusu Harmonize kumtaka huyu binti, imekuwa ni ngumu sasa hivi kuchangamana ama kuishi nyumba moja, na ndio maana Paula amejiamlia kuishi peke yake. Sasa sijui uhuru umezidi ama ni nini? Watu walikuwa wanajiuliza, je, Paula anaumwa nini? Lakini tumepenyezewa taarifa jamani, eti Paula watu wanahisi huenda akawa ni mjamzito, kwa sababu kwake kuumwa sio mara kwa mara, yani vitu ambavyo hatuvishuhudiagi. Sasa hii imekuwa ni nini? Na mara nyingi unafahamu mimba changa huwa zinasumbuaga, eh? Yes, mimba changa huwa zinasumbua. Sasa wengi wanafikiria kwamba huenda Paula akawa ni mjamzito, huku wengine wakisema kwamba kama ni kweli ni mjamzito basi ni vizuri. Wengine wanaomba bora hata iwe hivyo, bana, iwe ni mimba. Sasa tunajiuliza sasa hiyo mimba iwe ya nani? Maana sio bora tu kuwa na mimba, ila bora mimba iwe ya nani? Kwa watu wameshahisi pengine Paula ni mjamzito. Sasa hapo watu wanajiuliza, na kule tumepata taarifa nikusogezea story kukwambia hata Kajala kwa upande wake pia ni mjamzito kutokana na zile tetesi ama mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa bana kwa chini chini, lakini juzi post yake kidogo hata mimi ilinishtua kwenye maeneo ya tumbo, na hata Harmonize ameshaanza kumuita mama mtoto. Sasa mama mtoto means what? Sijakaa sawa, nikamsikia kwa upande wake Mwijaku, huyu msemaji wa Instagram ambaye yupo karibu na familia hii ya Harmonize, alizungumza, kuna kitu alikiandika kupitia Instagram yake, asema kwamba Kajala atajifungulia Marekani. Yes, ndoa itafungwa kule Mtwara lakini atajifungulia Marekani. Ni kwa nini amezungumza kwa habari ya kujifungua? Ina maana anatuhabarisha kabisa kwamba Kajala ni mjamzito. Sasa leo hii tena binti yake nayo ya mjamzito itakuwaje? Itakuwaje? Bana, na huo ujauzito ni wa nani? Kwa sababu yeye kuachana na Rayvanny japokuwa ni muda mrefu, lakini huwezi ukajua lolote anaweza likatokea. Pengine mimba ni ya Rayvanny kule ama ya huyu boyfriend wake wa sasa. Na kama ikiwa ya Rayvanny aisee, najaribu kujiuliza hapa kwa Faima kule atakuwa na roho gani? Yaani vile ambavyo anamchukia huyu Paula, alafu ndo hivyo akaja tena kupatiwa mdogo, yani tuseme mtoto wake Faima akawa na mdogo kutoka kwa Kajala, I mean kutoka kwa Paula, itakuwaje? Na je, Rayvanny kwa kuwa amekasirishwa ama kuachana na Paula anaweza akapokea huo ujauzito? Kwa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli kutokana na ugonjwa wake.
Vipimo vingine, maana UTI ni huwa ni wanachukua nini mkojo, lakini hapa ni kama ni design fulani hivi, kama walikuwa wanachukua damu kwa ajili ya kupima labda malaria na magonjwa mengine yanayotokana na damu, unaona, yani yanayopimwa kwa kutumia damu. Lakini watu wametafsiri kama Paula yani anaumwa ama ni mimba changa ndio inayomsumbua kiasi cha kuanza kujisikia vibaya. Na mimba changa, unafahamu magonjwa karibia yote ukienda kupima unakutwa na hiki mara hiki mara hiki hakipo, yani unajisikia vibaya afu ueleweki unaumwa nini. Yes, japokuwa ni mimba sawa, lakini kujisikia vibaya kwako inakuwa ni jambo la kawaida. Kwa kwake pengine hakuwa akifahamu kama ni mjamzito, ama pengine anafahamu kama ni mjamzito, sema tu ndio hivyo, magonjwa mara kwa mara huwezi kuyaepuka. Lakini pia tuliweza kuona namna ambavyo aliletewa zawadi, bana, sio zawadi, ni kwamba mtoto akiumwa, na unaelewa kabisa ndo first born, ndo kama jicho. Kajala alimpelekea, alimtumia vitu vya kula kula, mapochopocho, wengine wakasema Harmonize naye amehusika hapo na ishu nyingine kama hizo. Kwa kweli Paula amepoa haswa, yani ugonjwa umeweza kumkamata, na ndio maana wengine imekuwa ni kitu kirahisi sana kuhisi kwa haraka kwamba ni mjamzito. Jamani, mimi sijui kama wewe unaliamini hilo ama ni vipi, na sielewi kama kwako utalipokeaje, ila hizi ni taarifa tu za chini chini. Watu wanasema kama ni hivyo basi bora hata iwe hivyo kweli. Kuna wengine, huyu hapa ameandika, jamani, kimoyomoyo tunaomba iwe mimba ili mambo yawe mengi. Yani ili mambo yawe mengi, kwa sababu akiwa na ujauzito Paula itakuwa ni story kubwa. Na kuna watu ambao unafahamu wanafichaga sana ujauzito. Mfano ndo hivyo imegundulika hapo kwamba ni mjamzito, papo tutaanza kutokumuona kwenye mitandao ya hasa pale itakapokuwa kubwa kwamba akivaa nguo inaonekana. Hapo sasa hivi ina maana Paula kama ni kweli inabidi aanze kuandaa mapakeji kama yote ya kuposti kuanzia mwezi huo mpaka atakapojifungua, ili mradi watu tusione ama tusijue kweli kama ni kweli mpaka pale atakapojifungua. Unaelewa? Kwa hiyo tukiache tu kumuona Paula mara kwa mara, basi watu wataanza kujipa majibu ya maswali yao kwamba ni kweli mjamzito. Lakini kweli Paula anaweza akajirahisisha kiasi hiko akashika mimba sasa hivi akiwa na umri wa miaka 20? Inawezekana, kwa sababu maisha anayo, uwezo anao, na pengine anataka kuzaa akiwa mdogo kama mama yake alivyomzaa. Unafahamu Kajala katika umri wa miaka 19 ndo aliweza kumzaa Paula. Yes, katika umri wa miaka 19, 18 hivi ndo aliweza kumzaa Paula. Kwa hata kwake miaka 20 ana uwezo, anataka akiwa kwenye makamu kama mamake awe na binti mkubwa pengine, ama awe na kijana wake mkubwa wa kiume. Kwa inawezekana akafuata zile nyayo za mama yake, as long as mtu ambaye amempregnant anaeleweka, hatuelewi kama ndo huyo sponsor wake wa sasa hivi ambaye amemzawadia milioni 30 siku ya birthday yake, hatuelewi kama ni Rayvanny, basi yote ni mema. Wengine wanasema huyu anaumwa UTI, kwa hiyo hizo ni sindano za mishipa, yani hapo alikuwa anachomwa sindano, pengine anaumwa kifua ama anaumwa UTI. Kwa hiyo ukitaka kusomwa sindano za mishipa ni lazima ufungwe kwanza pale ili kutafuta ule mshipa, alafu iwekwe ile kanyula ili usiweze kuumia sana, unafahamu. Kwa hiyo wengine wanatafutia mshipa kwa kutumia ile kanyula. Kwa hiyo unatafuta mshipa pale alafu unachomwa sindano. Kwa pengine kitu anachomwa kinajulikana, kwa hiyo tayari kishajulikana, kwa ile ni matibabu pale anapatiwa, kwa anachomwa sindano ya mshipa. Mara nyingi sana wale ambao wanabanwa na vifua, mfano zile sindano za Christopher na kadhalika, mfano hata UTI zile sindano zake huwa unachoma kwenye mishipa na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndo hivyo, huku wengine wanasema hapana, hapana, hiyo ni mimba changa. Achilia komenti yako hapa kwamba mtazamo wako ni upi, maana kule Kajala inahisiwa ni mjamzito na huku pia mtoto atakuwa ni mjamzito kweli. Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.